Na wewe hauna imani na viongozi wa bodi?
Na imani nao muda mrefu sana, na sikuwahi kuamini katika bodi ya ligi kwa maisha yangu yote. Yaani tangu hao walivyoingia, nilivyopima uwezo wao, nilivyopima maarifa yao, na nilipofanya, unajua mimi ni investigative journalist.
Kabisa, eneo lako hilo.
Nilipofanya pia uchambuzi wa baadhi ya sifa zao na vyeti vyao, nilisema hapa hatuna kitu. Mtafuteni Almas Kasongo.
Mpaka vyeti.
Nitafutieni Kasongo. Mtafuteni Kasongo. Mwambie hebu ondoa experience. Hebu weka mzigo mezani. Nimekaa hapa namsubiri.
Kwa hiyo yeye kwenye yani tukitoa experience unaamini kwenye maarifa kwa maana
Kwani nikuulize swali. Kinachotusumbua Afrika ni nini?
Elimu.
Tuna dhahabu, tuna madini, tuna mbuga, tuna kila kitu ambacho Ulaya hawana. Lakini bado tuko maskini. Unadhani tatizo ni nini? Tatizo ni maarifa, sio elimu.
Kwa naamini bodi ya ligi pale hamna maarifa.
Kuna mtu tungempata mmoja mwenye maarifa, dabi ingechezwa.
Jerry, umezungumza.
Ngoja nimalize Wastara. Tungempata mmoja mwenye maarifa kwa sababu amesema kakangu Wakanda.
Wakanda.
Wakanda, hebu tukubaliane hapa. Wakanda amesema vizuri kwamba Simba kutokufanya mazoezi hapakuwa na sababu ya kuahirishwa mchezo.
Chezo kabisa.
Maana yake tulimkosa mtu mmoja mwenye maarifa, mwenye ushawishi kwa Simba na mwenye ushawishi kwa Yanga, mtu mmoja ambaye Simba inaweza ikamsikiliza na Yanga inaweza ikamsikiliza, akamwambia njoo vijana, hebu tukae hapa.
Msikiliza. Hii mechi ipo.
Wewe hujafanya mazoezi ndio natambua. Wewe umefanya hivi, lakini pamoja na haya hebu tushikane mikono tuendeni kwanza tukacheze. Alafu tukitoka kucheza ndio tuje tuangalie. Kwa sababu tambueni kuna mtu ametoka Songea, yuko getini pale. Kama tulikosa mtu mwenye maarifa mmoja wa kutusaidia, nitajie hapa mwenye maarifa mwingine ni nani aliyebaki bodi ya ligi. Usiende kwenye hoja nyingine, taja aliyebaki ni nani. Brother, mimi ukiniita kwenye kipindi lazima uwe na volume kubwa pia ya kunihendo.
Sasa hamna alio kwa hoja yako, hakuna aliyeweza kulihendo, maana yake wameshindwa.
Manake
Wameshindwa.
tuendelee na kitu kingine.
Sawa,
Nakushukuru. Manake kama kukufungia waanze kukufungia wewe, sio mimi.
Mimi sio kiongozi.
Wewe umesema wewe, sio mimi.
Yanga wapo juu ya mamlaka ya soka Tanzania.
Cha kwanza, usininukuu vibaya. Sijasema Simba na Yanga wako juu ya sheria.
hatuja kunukuu wewe, umemnukuu Patrick Simon.
Ngoja ndo tunaweka hivi Kasuga.
Haya twende.
No, tusikilizane vizuri.
Naki?
Nimesema kanuni, taratibu na miongozo na sheria ipo.
Ipo ya.
Lakini kuna vilabu vya Yanga na Simba kwa maksudi havitekelezi na havifuati hizo kanuni kwa maksudi.
Lakini jeli vimekuwa viadhibiwi, maana yake vipo juu.
Ndio tunakokuja hapo sasa. Ni nani wa kuviadhibu?
Wenye mamlaka.
Kwa nini mamlaka hawaviadhibu?
Inaonekana nguvu ya vilabu ni kubwa.
Hapana, kwa sababu mnisamee,
Yes, upo huru.
kuna wakati akili ndogo haitakiwi iongoze akili kubwa.
Kwa maana
Nilisema ya maneno, nilifungiwa mimi na Jamali Malinzi. Leo narudia tena. Kuna wakati akili ndogo isiongoze akili kubwa.
Maana yake akili ya Simba na Yanga ni kubwa kuliko
Hapana. Wewe ni mwenyekiti wa bodi ya ligi. Wewe ni CEO. Umepewa kanuni, taratibu na sheria. Sisi tunaelewana? Unaposhindwa kusimamia kile kitu unachokiamini ambacho kimewekwa, cha kwanza hutufai. Huna uwezo wa kusimamia kanuni na taratibu. Tunatafuta mtendaji wa bodi ya ligi. Tunatafuta mwenyekiti wa bodi ya ligi ambaye atasimama firm. Leo nikuulize swali. Akiwa Leodegar Chilla Tenga, mwenyekiti wa shirikisho la mpira wa miguu, tuliyaona haya?
Hayakuwa kwa ukubwa huo.
Manake yamekuwa kwa ukubwa huu kwa sababu ukiacha kimoja kinazaa cha pili. Mpira unahitaji mtu mwenye mamlaka ya kukemea. Mtu ambaye atasema hili hapana. Na mtu ambaye yuko tayari kuwajibika na kusimamia maneno yake. Sisi tunaelewana? Nilitegemea leo Almasi aseme katika hili, kama timu haikuingia, waliosababisha timu kutokuingia ni hawa. Adhabu inasema hivi, wale adhabu yake. Nilitegemea Almasi leo anasema kama timu haikuja uwanjani, kanuni anasema hivi. Lakini kwenye hili halikuwa hivyo kwa sababu hata marefari hawakwenda uwanjani.
Kwa sababu mechi iliahirishwa.
Kwa sababu mechi iliahirishwa. Lakini ngoja nikuchekeshe. Wamekwenda kwenye pre-match meeting jioni. Ndio kikao cha mwisho kikubwa cha maandalizi ya mechi.
Kabla ya mchezo.
Sisi tunakubaliana jamani. Kikao kilisemaje? Mechi ipo haipo?
Mechi ipo.
Wastara, kikao kilisemaje?
Mechi ipo.
Mechi ipo.
Mke naona unanitazama tu. Mimi nimeshaoa.
Ana swali lingine nataka nikuulize.
Yaani unanitazama kweli kweli. La pili, baada ya kikao Watu wakaenda nyumbani. Habari zilipokuja usiku, asubuhi mwenyekiti wa ligi alizungumza na vyombo vya habari, aliojiwa, akasema mechi ipo.
Mechi ipo.
Wastara alisemaje?
Mechi ipo.
Mzee Mguto alinukuliwa, yes.
Alisemaje?
Mchezo upo.
Unakujaje kuahirisha mchezo baada ya masaa mawili wakati umetoka? Ndio maana narudi kusema, nisikilize brother, sio mapungufu ya bodi, ni mapungufu ya mtu.
Hayo ni mapungufu ya bodi. Lakini si ndio kiongozi wa bodi?
Ngoja. Kwanza uongozi wake yule bwana Coast ulishaisha.
Anamaliza muda wake kwenye bodi.
Anamaliza muda wake ambao nilidhani kihekima na busara hakutakiwa hata kuendelea. Ilitakiwa amemaliza majukumu yake Coast, aje aseme jamani, kanuni iliyoniingiza mimi kuwa mwenyekiti wa bodi kwa kuwa nilikuwa kiongozi wa Coast.
Kuna utaratibu, ndio maana nasema anamalizia muda wake.
No, tunasema kiustaarabu.
Kiustaarabu.
Atakiwa aseme jamani, siko Coast na mimi nadhani hapa pafanya nini? Pamenitosha.
Lakini Jerry, nguvu ya Mzee Mguto, kwa sababu Mzee Mguto ni makamu wa pili wa rais wa TFF.
Turudi kule nyuma. Turudi kule nyuma. No, turudi kule nyuma. Hivi mwenyekiti anasemaje mechi ipo saa 4 asubuhi, alafu saa 8 anasema mechi hivi hivi? Mlishawahi kuanzia hapo?
Na hapo
Kasuga, mlishawahi kuanza kuhoji kuanzia hapo? Mbona hili mnalifunika tu?
Jerry tunakuja, Jerry tunakuja.
Uto asubuhi kusema mechi ipo, alafu saa 7 kusema mechi hakuna.
Hakuna.
Labda Wakanda nikuulize kwa uzoefu wako, kwa kucomment, kwa kufanya uchambuzi wa kina, na wewe ni mbobezi kweli kweli, unadhani rais wa bodi ya ligi alikuwa sawa sawa? Na kama hakuwa sawa sawa, anapaswa kufanya nini? Kuwajibika kwa kujiuzulu au kama alikuwa sawa, ngoma iendelee?
Kwangu mimi nilishatoa mstakabali wangu juu ya hili kwamba bodi ya ligi hawakupaswa kwa namna yoyote ile kugairisha ule mchezo, kwa sababu taratibu za kugairisha mchezo zipo.
Ongeza sauti Wakanda.
Taratibu za kugairisha mchezo zipo na kulikuwa hakuna sababu.
Ongeza sauti wa kusikia kabisa huko. Kasuga tu tuongezee sauti.
Naipandisha.
Nadhani TFF wanaweza wakawa hawasikii.
Kulikuwa hakuna sababu kwa mujibu wa barua ya bodi ya ligi. Ukiwa ukiisoma ile barua, mambo yote walioyaandika kwenye ile barua. Sababu ya kwanza ilikuwa Simba kuzuiwa kufanya mazoezi kwenye uwanja wa mechi. Ile sababu iliyoandikwa pale, ukirejea kanuni, ina adhabu yake. Na adhabu iliyoko pale ni klabu mwenyeji kulimwa fine. Hakuna sehemu ambayo imesema ukimnyima mwenzio kutrain mechi itagairishwa. Kwa hiyo kila kilichoandikwa kwenye barua ya bodi ya ligi kama sababu ya mchezo kugairishwa, ukirejea kanuni zetu zote, sababu zote mule zina adhabu yake, ambayo adhabu hizo hamna sehemu ambayo kulikuwa kuna ulazima wa kugairisha ule mchezo. Kwa hiyo kilichotokea kwa mzee Mguto asubuhi kusema kwamba mechi ipo, alikuwa anaziishi kanuni za ligi yetu, kwamba kanuni zetu hazikuwa zina ulazima wa kuigairisha ule mchezo. Lakini baada ya sasa ya kikao cha bodi ya ligi kukaa, baada ya cabinet nzima kuja na mustakabali kwamba mechi imegairishwa, pale ndipo walipotuletea maswali mengi.
Sio kikao, kamati ya saa 72.
Kamati ya saa 72 walipoamua kukaa chini na kuja na maamuzi kwamba mechi imegairishwa, pale ndipo walipo raise questions.
Sorry kidogo Wakanda, kabla hujaenda mbali, swali amekuuliza Jerry, lakini mimi kwenye eneo la uongozi, ukishakuwa kiongozi na kama kuna jambo ambalo lipo kwenye mtindo huo, kama unajua kuna kikao kinafuata, si ndio, ambacho mnaenda kulidiscuss hilo jambo, kwa nini uendelee tena kufanya maamuzi au una make final decision kwamba hii mechi ipo wakati unajua unaenda kwenye kikao?
Yeah. Yeah. Yeah.
Kulikuwa kuna haja yeye kujimaliza kwamba mechi ipo wakati inajulikana kuna kikao ambacho kinaenda kujadili hilo jambo.
Naweza nikasema kwamba yeye aliziishi kanuni. Yawezekana kwake maamuzi ya mechi kugairishwa hayakufanywa na mtu mmoja, kutokana na ile cabinet nzima sasa kukaa chini na kuamua kwamba bwana, hii mechi tuifute. Yawezekana yeye kama mwenyekiti labda alikuwa na maamuzi tofauti, lakini kulingana sasa na wajumbe aliyokuwa anawaongoza kwenye kile kikao kuja na kauli moja, labda kura yake ya veto haikuwa tena na nguvu kwenye kile kikao. Mwisho wa siku maamuzi ya kikao kizima ndio yakapelekea mechi kugairishwa.
Na sorry, taarifa ile ya wakati mzee Mguto ananukuliwa inukuliwa hayupo Dar es Salaam ile siku.
Asubuhi.
Alikuwa Dar es Salaam.
Asubuhi sina taarifa sahihi alikuwa wapi. Yeah.
Ile nukuu kwa ambavyo ilionekana kama hakuwa
Yeah.
Hakuwa mjini.
yani kama hakuwa mjini. Ngoja tutajaribu
Mjini. Yeah, ni sahihi hakuwa mjini, na ndio maana alisema kwamba waliopo wataitisha kikao, alikaimisha nafasi yake kwa mtu, akasema aliyepo ataitisha kikao pamoja na wajumbe, mwisho wa siku mechi
Baadaye akaja mjini alafu.
Jerry, kwenye hilo eneo la kwanza hilo kwamba kikao kitaenda kukaliwa, lakini watu wanakuuliza swali la maamuzi, unatoa maamuzi ya mwisho wakati kuna kikao ambacho kinaenda kukaa.
itapigwa.
Lakini jambo la pili, unaamini hawa viongozi vijana hawa, hizi bodi za Simba na Yanga wapo mbele hatua nyingi zaidi na viongozi ambao labda wanaisimamia bodi yetu, na ndio maana kuna maeneo tunaona kama wanataka kuwazidi?
Cha kwanza kwa mwenyekiti wetu, mimi nilishasema na sitabadilika kwenye msimamo wetu kulingana na umri wake na heshima yake na kazi kubwa aliyoifanya kwenye mpira wetu wa miguu. Itoshe kusema sasa wakati umeenda, apumzike. Kwa kweli umri wake sio umri tena wa purukushani hizi, sio umri wa kukaa hapa na kusutwa na kasuga
Tuna hatumsuti Jerry.
na ndio mnachomtendee haki huyu mzee. Kwa mimi naona tu ndio nasema, ngoja
Ni makamu wa pili wa rais wa TFF yule.
Jerry, ni swala la accountability.
nisikilize kaka. Ndio nasema kwa umri wake. Unajua accountability kuna wakati umri, yani mwili unatamani lakini umri umefanya nini?
Unakataa.
Umeshasogea. Kwa hiyo unatengeneza mgongano kati yako wewe na wewe. Ndio maana nikasema ni mzee apumzike kwanza kwa sasa.
Yeah.
Kwa sababu kasi ya mpira wa Tanzania ni kubwa sana. Inahitaji watu wenye maono makubwa na kasi kubwa na watu wenye uweledi na watu wenye miiko ya kusimamia pasipo kuingiliwa na mamlaka zozote, kwamba kanuni ipo, sheria ipo. Na tunatafuta watu wenye ability, wenye uwezo wa kuongoza mpira wetu, wenye uwezo wa kusema kwenye hili hapana as per kanuni, kwenye hili ndio as per kanuni. Sasa tukiwapata watu wa aina hiyo, tuna uhakika ligi yetu inaweza kwenda kuwa ligi ya kwanza bora Afrika, kwa sababu kwa miundombinu yote iliyopo. Leo nataka nikuhakikishie, angalia East Africa, muda waliotoa kwenye michezo ni mkubwa sana. Tuko hapa tunajadili michezo.
Michezo.
Angalia wawekezaji wanavyoweka fedha zao nyingi kwenye michezo. Angalia advertisers. Leo kati ya vipindi ambavyo vinaongozwa kwa ufadhili kwenye media houses ni vya michezo.
Ni vya michezo.
Na ndio maana unaona kuna mtu alikuwa analalamika anasema mbona asubuhi michezo, mchana michezo, jioni michezo, usiku michezo. Nikamwambia watu wanaweka hela kwenye consumable goods. Na tayari michezo imeshakuwa consumable goods. Michezo ni platform ambayo sasa inapendwa na kila mtu. Na ni katika mchezo unaweza ukapata watu 100,000 kwa wakati mmoja.
Kwa wakati mmoja.
Wakaingia kutazama, kama sio uwanja wa Taifa, wakakaa kwenye vibanda, wakakaa kwenye baa, wakakaa majumbani. Ni wakati huu ni kwenye michezo, sio kwenye siasa wala kwenye kitu kingine. Na ndio maana unaona mimi naweka nguvu kubwa hapa kwenye michezo, ili tuwe na infrastructure na tuwe na watu sahihi wa kutupeleka sehemu sahihi, kwa sababu kinachotokea tunawavunja watu mioyo. Piga hesabu, mtu aliyetoka Songea, mtu aliyetoka Namtumbo, mtu aliyetoka Mbamba Bay, mtu aliyetoka Kigoma, ametafuta hela, amepoteza muda, akaja hapa.
Tumbwe.
Nakumbuka mpaka saa 4 asubuhi tunamwambia mechi ipo.
Ipo.
Inafika baadaye unamwambia mechi hakuna, ameshafika uwanjani. Nataka nikwambie, tufanye yote, tuongee hapa tumalize. Hatujawatendea haki hawa watu.
Jerry.